Mimi nimesikia MCA akisema amewasamehe wote. Mimi nitawasamehe, lakini chama ya Ford Kenya vile waliambia vijana wakakuja wakapika hoteli yangu na nyumba. I am preparing to go to court.
Yes.
They compensate me my property that I lost. The party must be aware because they came in daytime. In Cape Ford Kenya, wametumwa na candidate wa Ford Kenya na watu wenye wanajulikana wa Ford Kenya walikuwa hapo. We have, tuko na OB zote zimeandikwa. I want that party to know that I'm going to court to seek compensation of over 17 million ambaye I know I will win because tuko na majina yao in the OBs na kotini. With that due respect and small power that I have from Kabuchai, I want to invite the incoming governor.
Thank you. Thank you very much, Mheshimiwa Majimbo. Kwanza pia mimi nachukua fursa hii to tell my young brother Eric, congratulations once again. I said it yesterday to IEBC. And to say this, I didn't say it at IEBC, but when IEBC declared that we are going to have a by-election on 27th of November, I called my brother Majimbo and said, look, whom do we go for as a candidate? And Majimbo straight away said, Eric. Eric is a very good friend of mine. Mimi nikasema, nikauliza Majimbo, lakini huyu Eric huyu ukimwangalia hizi Ford Kenya wanaweza mnunua? Majimbo akasema haiwezekani. And today I want to tell Eric, you are very firm. You are very committed. They brought money, lakini ukakataa chama cha Ford Kenya. Pigia Eric makofi. That to me has taught me and has told me that Eric is one man that we can depend on. Eric does not go for money. Eric is committed and he will serve the people of Chwele Kabuchai. So congratulations, my young. Second, pia nataka kuchukua fursa hii kumshukuru mbunge wa Chwele, mbunge wa Kabuchai. Majimbo was the team leader. Mimi nilikuwa chairman, lakini tulikuwa na team leader. Majimbo was the team leader of this campaign. By the way, tukisimama hapa hivi, hii ndiyo ilikuwa committee yetu. That is how it was. We didn't have members of parliament, we didn't have MCAs, but we just planned among the three of us. And the commitment that I saw from Majimbo was world class. Majimbo amepoteza vitu vingi, vile anasema hoteli yake ikapigwa, nyumba, magari, his family members, mama yake akapigwa, yuko hospitali. And I want to say, Majimbo, this. This election yenye tumefanya jana hii was a re-election for Majimbo for 2027. Majimbo Kalasinga is already re-elected in 2027. Unopposed. Hata kama unataka kusimama kura Kabuchai, toka. Hiyo mambo imeisha. Yesterday was a re-election test for Majimbo Kalasinga. Huyo hiyo size mako. Unaenda kimya again survive it. Thirdly, once again I want to say thank you to IEBC. All of us had a lot of doubts about IEBC. Myself, Majimbo, Eric, but I mean, give it to them. They conducted a fair and free election, and more so also a big thank you to the security agencies wakiongozwa na county commander ambao walitusaidia sana. Ya mwisho, sasa hii mimi nataka kuambia watu tusiogope. I said it yesterday. Vile Eric amesema, vile Majimbo amesema, watu wa Chwele Kabuchai have spoken, have spoken loudly. Eric got 67% of the vote. Au huyo candidate mwingine akapata 32%. There is no by-election that has happened yesterday that was a very clear mandate given by the people of Chwele Kabuchai. Sasa mimi nataka kuambia watu wa Bungoma, Tusiogope. Let's not fear. Wakati imefika, lazima tuzime hii chama cha Ford Kenya hapa. I have said repeatedly. Mimi nikiwa gavana hapa, nilileta hii dua, nikaleta scholarship, hii hospitali, hii stadium, nikaleta scholarship. Lakini hiyo wakati Ford Kenya walinipeleka kotini 60 times. 60 times. That is why kwa kampeni yangu nilikuwa na Eric na mbunge, nimesema for Bungoma to grow, Ford Kenya must go. Ford Kenya must go. Weta must go. Wakati imefika na sisi tunasema msiogope. Na pia nataka kusimama hapa na kusema tumesikizana na mbunge. There's a new coalition that is coming. Like-minded leaders of Bungoma County and Western Kenya. Muongoje, tutakuja pamoja, tutafanya siasa pamoja. But the most important thing that I want to tell people of Bungoma, that this thing of Papa wa Roma hii imeisha. Nimeona kamba na nyonga kwena. Sasa mimi nawaomba tu tusiogope, we must come out and reclaim our county called Bungoma County.
Yes.
The leadership of Bungoma, Ford Kenya imekuwa na governor, women rep, senator, majority MCAs wamefanyia watu.
Hakuna.
Sasa tusiwapatie nafasi tena. Wacha niwachie hapo, kuwashukuru nyinyi wote kwa kuja so that mkave hii press conference yetu. I want to say thank you the way Mheshimiwa said.
Is Senator Mwasame around here? Senator Mwasame. Mtu ananiambia amefika. Sawa.
Seneta ni Mwasamere.
Sawa sawa, tumefikiria mtu hajaingia bado.
Tarehe 7 Weta ongei town.
Ako na sisi, ako na sisi.
Asante. Wacha niwachie Mheshimiwa mbunge anataka
Tarehe 7 ongei.
Nataka kushukuru mtu mmoja. One department jana ambaye ilikataa pesa. One department jana ambayo ilikataa pesa, ikakataa power and intimidation, na wakafanya kazi, wakachunga kila mahali, the security, the police, the men in uniform wenye walikuwa Chwele Kabuchai jana, led by Mr. Njaki, the county police commander mwenyewe alivaa jango mwenyewe jana,
Jackie, the county commander.
Alituhakikishia hapa.
akatembea kwa akakaa Sikusi polling station personally himself. I want to tell the National Police Service that that man deserves
Promotion.
Huyo mtu kama yuko promotion inatakikana apewe. All those who led under him. Vijana walipigana jana. Yaani nilikuwa tu nikiamsha simu, when I call the OCPD, they take action. I call Njaki in person, they take action. I want to thank them because tungewawa jana, we were to die so many. Even that county, the county police commander just went to pick the MCA because walikuwa wamezingira kutaka kumuua.
Bwana Jack,
He took him personally to the polling station.
Hata goons wakaniuliza, hatujaiona wakipiga candidate, wanapiganga watu. Kumbe huko wanapiga candidate.
Sasa waliniambia mimi sitapiga kura, mimi nitakuwa Uganda. Nataka press ione kidole yangu. Omusajja nako kabiri akasungire mulongo. Basale baliyo bakali omwami Brothers baliyo Mheshimiwa Dani Wanyama. Yes, si ndio? Omusala abo musale kali kali.
Bindu byaba byonere kakhukwa.
Yes.
Mimi kwanza nataka kuchukua fursa ya watu wa Chwele Kabuchai kuwekea Papa wa Roma indicator.
Ndio hiyo sasa. Ndio hiyo sasa. Blacklist, blacklist hiyo.
Hiyo ni indicator.
Na blacklist pia.
Na kama Papa wa Roma ni dereva wa gari alienda driving school, amejua nini kinaendelea.
Eh. Au sio? Na bado.
La pili, alisema yeye ako in a deep sea.
Ehe.
Ekwena.
Eh.
Sahi ako nje.
Ametoka hajatoka?
Mimi nataka nishukuru na atembea na slogan yake.
Eh.
Hii slogan itafagia Ford Kenya. Ford Kenya itakwenda. Watu kuna wanashika kwa niaba yetu. Saa hii tumesema Bungoma County. Sisi tunaomba watu ya Bungoma waamuke chini vile Kabuchai Chwele imefanya. Tuchague leaders ambao wanafanya kazi, Wangamati akiwa ndani, kwa sababu kazi inaonekana mpaka leo. Tuko na Majimbo Kalasinga anaongea sauti ya mwananchi, tuko na Jack Wamboka anaongea sauti ya wananchi. La mwisho, DAP candidates MCA ambao muko, sijui mtakujia hiyo tiketi wapi? Jeremia na Cornelius.
Watu wa Chwele Kabuchai wameamua. Jana waliongea, walikuwa wanaongea kama wamefunikwa na mipini, wamefunikwa na mapanga, wamenyeshewa na marisasi, lakini watu wa Chwele Kabuchai walionyesha msimamo wao na wakapitisha Eric Wekesa by a sounding defeat. Sio rahisi, mimi sijawahi ona in a by election ambaye tunakuwa na over 50% turnout ya wapiga kura. Hii ndio ilikuwa inaonyesha imani ya watu wa Chwele Kabuchai, Eric Wekesa na sisi wote kama marafiki wa Eric Wekesa, Mheshimiwa Gavana Wangamati na mimi Mheshimiwa Majimbo tukiwemo. Sasa nasema asante sana watu wa Chwele Kabuchai, mmetutoa kwa aibu. Watu wa Chwele Kabuchai, mmenionea huruma kwa ile walinifanyia. Mlionea huruma kwa wale ambaye wa ile chama ile walifanya kuja kupika mama yangu, wale vile walikuja kupika mali yangu hoteli yote chini mchana, wale walikuja kupika nyumba yangu yote chini mchana, si usiku. Wale watu walitoa marisasi wakaua mzee ambaye tunaenda kuzika tarehe 6 next month, Msahuru Munyange, 70 years. Wale watu ambayo wamekatwa watoto matumbo iko nje, bado wanaendelea hapo hospitali kutibiwa. Nataka kushukuru watu imani yao. Mfanyikazi wangu wa boma, tuko hapa ndani ya hospitali, wanaenda kutoa miguu yote mbili na mkono kwa sababu walikatwa mabanga kwa boma saa 6 mchana. Anaitwa Charles Maina Raphael. Those are the pains we have gone through. Those are the pains goons can bring. Those are the pains bad leadership can bring to anybody who is elected, whether you are senator, governor, MP, MCA, respect the people who voted for you. Nataka kuchukua nafasi hii kushukuru Mheshimiwa Wycliffe Wafula Wangamati. Mheshimiwa Wafula Wangamati, wewe ulitufunika, wewe ulitufunika, walikuwa watu uwe, ulitufunika. Your shade and canopy was enough to allow Majimbo, a courageous man, stand with the people of Chwele Kabuchai. Na leo wamejua, wale walikuwa na wasiwasi sasa wamejua Majimbo Kalasinga ni mtu ya msimamo. Mimi nawaomba wale wakubwa wetu, mimi nikiwa bunge, watu ya Kabuchai constituency walinipigia kura niende bunge nikiwa na kichwa. Hawakuniambia nifike bunge nikopeshe kichwa yangu mtu mwingine atumie alafu anirudishie. I go to parliament. I will read the motions. I will debate the motions. And when a question is placed, I will vote the question according to the debate and my mind na watu wa Kabuchai vile wamenituma. That's why mimi sina shida na mtu yeyote.
Mimi nitaheshimu viongozi wote walio mamlakani, kwa sababu uongozi kutoka mbinguni, kutoka kwa rais, kutoka kwa MCA. I will give you the respect and I will work in this country as a law-abiding citizen. Ile naomba tu mwisho ni kwamba our MCA ambaye sasa umepata kazi ya wananchi wamekuandika, ujue saa hii Eric Wekesa, your boss ni wale watu wako Kabuchai Chwele Ward. Your boss is not Majimbo Kalasinga. Your boss is not Wycliffe Wafula Wangamati. Your boss ni yule mtu hana slippers na yule mtu mwenye anakula ndizi siku moja akilala. That is your boss. Wamalwa kijana once said, alisema katika Kiswahili kwamba yule mwananchi wa nyayo tupu ako na nguvu ya ajabu, anaweza kutoa kwa nyasi akakuweka kwa carpet. Ndio huyu amekuweka kwa carpet, na ndio huyo mtu anaweka mimi kwa carpet, na ndio huyu ataweka Mheshimiwa Wafula Wangamati kwa carpet. Hiyo watu tunaomba tuwashukuru. Na hii aibu yote ningepeleka wapi? Siku ya leo watu ya Kabuchai, kama mngenisaidia, hii aibu yote ningepeleka wapi? Going forward, we shall be firm. We shall be firm to stand with the people. We shall be firm to talk the things of the people. Hiyo tu ndio tuko nayo for today. We just want to thank the members of the press. I want to take this chance to thank all the members of the press because jana walikuwa wana threaten agents wetu wote, wanawatoa kwa streams wakiwakata mapanga. One of them is Ben, ako hospitali, alikata kwa mapanga saa 12 asubuhi. So hatukuwa na any agent hata watu wa kutupea results kwa polling stations. So what we did, members of the press wakajitolea wenyewe wakacover every polling station. Walikuwa baada ya kucount wanapiga picha na wanatutumia sisi. We were very grateful. We want to thank you, members of the press. That is an extra job, extra mile you went, which is not part of your work, but you did for us. That is the love for the justice of the people. Na asante sana watu wa Chwele Kabuchai, hawatawasahau. All media stations ambayo mko hapa, all social media platforms ambayo mko hapa. And I also want to thank Ikue Ikue. He has been continuously engaging the people on the ground, telling the people what the opinions of the people. That is sometimes we speak the truth. Na hapo ndio tuko. Sasa huyu watu sasa wamejua, dunia mzima, Mheshimiwa Wycliffe imejua kwamba sikupewa shati ndio nikapiga kura. Sasa dunia imejua kwamba sikushikwa mkono ndio nikapiga. Wenye walipigia kura wameongea jana. Wacha nichukue nafasi hii, wacha nichukue nafasi hii, nikiongea ni mingi, tuko na watu wengi nyumbani wanataka tuende tuwasalamie. Nataka nichukue nafasi hii nilete mtu wetu sasa mwenye ni mheshimiwa sasa. You know, Eric, you are not just a person. You are now the MCA. Yeah, yes. Wait, yes. Na huyu MCA watu ya Chwele Kabuchai, but when those people came with the money and guns, we came with the people.
Yes.
So yesterday the people spoke. They gave them 2,000 and gave Eric 6,000. That is a clear difference that nobody can argue. Here my MCA.
Thank you so much, my MP and my party leader, mchapakazi Mheshimiwa Majimbo. Mtaniruhusu niongee kwa Kiingereza kidogo, alafu nitamalizia kwa Kiswahili.
Losha lusungu.
And I'm not reading. Sauti iko mbali?
Iko sawa.
Ladies and gentlemen, thank you for this time. I want to start first of all by thanking the Almighty God who protected us, gave us good health and the energy to move since the campaign started up to now. If it was not for God, we would not be here. Secondly, I want to thank everyone, but more specifically the people of Chwele Kabuchai. Without those people, I could not be speaking here. I want to go to my close friends, and closest of them all is the captain of this campaign, Mheshimiwa Majimbo Kalasinga, the MP, Kabuchai constituency.
To slowly mention the friends. Secondly, behind him closely was my big friend and great friend from Trans Nzoia, Mheshimiwa John Natembeya, Tawe movement leader.
Tawe
We have our son and our governor here, Mheshimiwa Wycliffe Wangamati. I want to thank my brother Zakaria Baraza. He has been there for us and he came in handy too. I want to thank my brother Tim Wanyonyi. In several ways, he called to know how I was doing and he supported me. I want to say today. Na niko na sababu maana nasema leo ya siku. Namba mbili, kuna wengine, waheshimiwa Jack ya Mumula na Mheshimiwa Edwin Sifuna. Amefanya kazi kubwa sana hapa. Akawa na wabunge kadhaa kule Nairobi ambao sitaki kutaja wote kwa sasa. County Assembly ya Bungoma upande ya minority ambayo mimi naenda kujoin ikiongozwa na Mheshimiwa Vidalis na rafiki yangu anaitwa Hilary, anominated MCA Nyongesa. Ametusaidia sana kutupatia support na advice. I want to thank media ambayo ilikuwa ina voice shida zangu. Mimi nilikuwa nafinywa na media inasema. Hata wakati wale zuzi haipatia hicho chochote na alikuwa anasema kila siku. Kuna wale wa mtandao wa WhatsApp group ya kina Amo anatuma ujumbe na picha kila siku. Akiomba bando namwambia bwana nilikuwa natafuta. And they were doing it persistently. I want to thank watu wa town because bunge la mwananchi ikiongoza, mlikuwa mkipata mtu ya Chwele mnamwambia make sure you vote for Eric Wekesa.
bunge la mwananchi.
You guys campaigned for me greatly.
Ndio hiyo.
I want to thank everyone, the clergy who prayed for us. Wenye walituombea kila wakati tukafika hapa. I don't want to talk so much, so nitakatakata. Ukiona nimesahau wewe kidogo ni kwa sababu ya muda. And we are also going to thank each other that private, that those I will call, that those I will visit. And kuna wale watakutana kwa hoteli ulime kuku. So hakuna wasiwasi. Mimi nimeamua sasa mimi ni MCA bwana. Nataka kuomba Gavana Lusaka kwa sababu nafaa tufanye kazi. Mimi nimeona Kwena ili congratulate, nimeona Mheshimiwa Didmus, wote ambao walikuja huko wakapiga maneno mingi huko yenye haikuwa na maana, wamecongratulate. Walisanya wabunge wengi, wale wabunge na waombea Mungu awatie nguvu, maana hawakujua penye wanaenda. Watu wa huku si watu wa kununuliwa. Watu wa huku Bungoma kwetu si watu wa kutishwa. Kama wale walitoka Bungoma. Nataka kushukuru wale ambao vijana ambao walijitoa. Wakati mtu alikuja na mpini aungejibu na maombi, ilibidi mtu achukue kuni pia azuie mpini. Kwa katika ile hali, kwa sababu wale walikuwa wamejipanga waliumiza wengi. Kuna wale walikuwa wanakuja na visu. Kuna watu hospitali 17, 17, 5 in critical condition. I want to forgive those who did these things and even welcome wale wa opponent wakuje kufanya na wao. Kile kenye sitaki waniletee ni mbinu ya mpini, zingine zote waniletee. Wasiniletee ile kupiga, hapana, lakini waniletee ile mawazo mazuri ambayo walikuwa nayo.
Hawana.
Kuna jamaa wamekuwa wakizunguka na Prado 4 jana na juzi, nimewasamehe. We cannot do so much to them, but the Almighty God saw what they did to innocent people. I forgive them here because I'm a staunch Christian. I want to support, to thank you for the alternative voice. I want to thank Mheshimiwa Evans Kakai. Evans Kakai, despite watu kumuona hajaonekana kwa ground sana, alikuwa anakuja incognito. Ameongea na watu wengi. Mheshimiwa, unajua amekuwa na vikundi. Ametusupport pale tulikwama. So I want to thank Mheshimiwa CP Evans Kakai plus the alternative movement ikiongozwa na Ignatius Kukuri. There are times they made noise. I want to thank the Gen Zs because kuna time Gen Z wamesimama kusema ile ambayo mimi nataka kusema kwa sababu tutaongea tukienda kwa rally. Let us change our politics. And Chwele has started. Nyinyi msibaki nyuma. Wametuonyesha njia. Wale waheshimiwa ma MCA ambao wamekuja Chwele kukampeni ni wenzangu saa hizi. Msome kitu. Sai the writing is on the wall. Mene mene tekel. Badilikeni mienendo nyinyi. Because mmekuja mmeongea lakini watu wamekataa hizo vitu zenu. It means these 2 years from now msiende marking scheme ishapatiana Chwele. Don't look at that. Wachana na ile group mko nayo kuja huku. Tunawakaribisha na tuko na grace period ya kukaribisha nyinyi. Kitu ya mwisho yenye nilikuwa nimesahau kuambia gavana wa Bungoma.
Kuna watu hapa labda hawako huru kusema. I'm told when in the assembly you say your side calls you and they whip you. They whip you. Or whip you to do bad things. I'm not threatening, but I'm saying I'm a free mind, independent mind. Where you are wrong, I'll tell you, Governor, you're wrong. I don't want favors. I want you to ufanye kazi yako. Ufanye kazi yangu. Ukinifinya, hawa ndio wadosi, mimi nitawaambia unanifinya. Lakini tusifinyane. Wacha tufanye kazi. Bungoma iko nyuma penye Mheshimiwa Wycliffe aliacha, tumepiga hatua tukienda nyuma na ile hali pesa imekuwa ikiongezwa. Sasa hiyo mchezo we must be careful about that. I want to thank you. Nashukuru Speaker National Assembly kwa kutupiga piga na kuonyesha ile mwelekeo, lakini kwa sababu ni mgeni wetu, mtoto wetu wa nyumbani, tumemsamehe. At least amejua wananchi wanaelekea mwelekeo fulani. Mheshimiwa Majimbo, pole kwa kupoteza mali yako kwa sababu ya mimi, kwa sababu ya safari ambayo iko mbele. Mimi ni MCA wa Bungoma County, ijapokuwa nimeelektiwa na watu wa Chwele Kabuchai, shida ilikuwa kwako wewe, niambie. Nitasema yenye watu wameogopa kusema, mimi nitasema. Umesikia? Mimi niko sahihi tu, I'm available for your use. Anything that concerns the citizen of Bungoma County and beyond,